Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Urusi, tunafahamishwa kwamba jeshi la Urusi limetumia ndege zisizo na rubani za kamikaze na shahid katika maeneo ya kaskazini kusini mwa Ukraine usiku kucha. Jeshi la anga la Ukraine linaripoti kuwa mabomu ya shahidi yalirushwa katika maeneo tofauti juu ya mikoa ya Sumy, Cherkasy, Kherson na Nikolaev. Kituo cha ufuatiliaji wa vita nchini Ukraine kimeripoti kuwa tayari kuna ndege zisizokuwa na rubani 50 zilizorushwa na jeshi la Urusi katika anga ya nchi hiyo. Matangazo ya tahadhari ya mashambulizi ya angani yametangazwa karibu eneo lote la mashariki mwa Ukraine kufuatia mashambulizi hayo. Wakati hayo yakijiri, meya wa Kharkov na vyombo vya habari vya Ukraine vimeripoti kuwa jeshi la Urusi limeupiga mji huo kwa mabomu ya Glide. Mlipuko ulitokea katika eneo hilo. Kharkov inashambuliwa na adui wa KABS. Uwe mwangalifu, mashambulio ya mara kwa mara yanawezekana, meya wa Kharkov Igor Terekhov aliandika kwenye mtandao wake wa Telegram. Kwa mujibu wa Terekhov, shambulizi hilo lililenga wilaya za Shevchenkivskyi na Kievsky na Kharkov, na habari kuhusu athari za mashambulizi hayo bado hazijatolewa. Kituo cha Telegram cha mkuu wa utawala wa mkoa wa Kharkiv, Oleg Synegubov, kimeandika kwamba kulingana na data za awali kuna uharibifu wa miundombinu ya raia. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.